Holy Spirit operates in grace.
Roho Mtakatifu hufanya kazi kwa neema.
The church is in the dispensation of grace.
Kanisa liko katika majira ya neema.
And we thank God for His grace.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Grace is simply unmerited favor.
Kwa kifupi, neema ni kibali ambacho hakistahili.
For those that are writing, it is unmerited favor.
Kwa wale ambao wanaandika, ni kibali ambayo haistahili.
Favor that we did not deserve.
Kibali ambacho hatukustahili.
In other words, it is God doing for us what we cannot do for ourselves.
Kwa maneno mengine, ni Mungu kutufanyia sisi kile ambacho hatuwezi tujifanyia wenyewe.
So anytime,
Kwa hivyo wakati wowote,
anytime that God wants to deal with us,
wakati wowote Mungu anataka kufanya kazi na sisi,
He releases His grace upon our lives.
anaachilia neema yake Juu ya maisha yetu.
Why? Because it is a favor that we did not deserve.
Kwa nini? Kwa sababu ni kibali ambayo hatustahili.
In other words, we did not do anything, we are not doing anything, we will not do anything to deserve God's favor upon us.
Kwa maneno mengine, hatujafanya chochote wala hatufanyi chochote, pia hatutafanya chochote ili kustahili ile kibali ambayo Mungu analeta katika maisha.
The grace of God upon us is fully operational because of the finished work of the cross.
Neema ya Yesu Kristo ndani ya maisha yetu inafanya kazi kwa sababu ya ile kazi ambayo ilitimilika msalabani.
Not because we pray a lot.
Si kwa sababu tunaomba sana.
Not because we are fasting machines.
Si kwa sababu sisi ni mashine za kufunga.
Not because we are good givers.
Si kwa sababu sisi ni watoaji wazuri.
Not because we are even faithful.
Si kwa sababu sisi ni waaminifu.
Because sometimes our faithfulness fails.
Kwa sababu wakati mwingine uaminifu wetu
Not because of our righteousness.
Si kwa sababu ya uhaki wetu.
Not because of anything that we have done.
Si kwa sababu ya chochote ambacho tumefanya.
Not because of us not missing church.
Si kwa sababu ya sisi kutokuja kanisani.
Not because we are loving and we are lovely to people.
Si kwa sababu sisi ni wazuri na tunapendwa na watu.
Not because of our friendship with other people.
Si kwa sababu ya urafiki wetu na watu wengine.
Not because of our dealings with people.
Si kwa sababu ya ufanyikazi wetu na watu wengine.
But it Is purely
Lakini ni safi
because of the finished work of the cross.
Ni kwa ajili tu ya kazi ambayo ilitimilika msalabani.
So you are there because God has decided to carry you along.
Kwa hivyo uko pale kwa sababu Mungu mwenyewe ameamua kukubeba.
It is not your decision.
Si uamuzi wako.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
It is purely because of His work.
Ni kwa sababu tu ya kazi yake.
So grace is an undeserved favor.
Kwa hivyo neema ni kibali ambayo haistahili.
Hallelujah. In other words,
Kwa maneno mengine,
when God wants to bless you and you are blessed,
wakati Mungu angependa kukubariki na umebarikiwa,
He does not look at the things that you do
hatazami vitu ambavyo unafanya
for Him.
Ama vitu ambavyo unamfanyia.
He looks at Christ in you,
Anamtazama Kristo ndani yako,
the hope of glory.
Tumaini la utukufu.
Did I hear an amen?
Tulisikia amina?
Hallelujah.
Haleluya.
Christ in you, the hope of glory.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
In other words, our works are nothing before God.
Kwa maneno mengine, kazi zetu ni bure Mbele za Mungu.
Listen, you cannot maintain Christ's righteousness by works.
Sikiza, Huwezi ukaweka uhaki wa Kristo kwa matendo.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is why we need to embrace the work of grace upon our lives.
Ndio maana lazima tukumbatie kazi ya neema katika maisha yetu,
Because grace is fully the work of God through Christ.
Kwa sababu neema ni kazi ya Mungu kupitia Kristo,
And grace did not begin today.
Na neema haijaanza leo.
Grace began from the beginning.
Neema ilianzia mwanzo.
You remember in Genesis chapter 3, after the sin, Adam and Eve sinning.
Unakumbuka Mwanzo mlango wa 3, baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi?
Then during the time when they used to fellowship with God, because they had a fellowship,
Wakati walikuwa wanashirikiana na Mungu, Mungu akakuja chini.
God came down. The presence of God came down.
Uwepo wa Mungu ukashuka chini.
When these people heard the presence of God,
Hawa watu waliposikia uwepo wa Mungu,
they ran to hide themselves.
Wakakimbia ili kujificha.
And God was asking, "Adam, where are you?"
Na Mungu akakuwa anauliza, "Adamu, uko wapi?"
Hallelujah.
Haleluya.
Then Adam said, the story continues that it is this woman that you gave me. And you know, the way we like blaming people, wives, Mama is very specific. We like blaming wives because of our failures. That it is because of this woman that you gave me. That is why your wife is not. Amen. That is why we ate, or I ate the fruit. And the story goes that, you know, God decided to punish man.
Mungu akaamua kumwadhibu mwanadamu.
Because there was a consequence of disobeying God.
Kwa sababu kulikuwa na matokeo ya kumtomtii Mungu.
Man discovered that they were naked.
Binadamu akatambua kwamba ako uchi.
And that is where the first sacrifice was given.
Na hapo ndipo dhabihu ya kwanza ilitolewa.
God took a lamb.
Mungu akachukua
mwanakondoo.
Mwanakondoo.
And he shed the blood.
Na akamwaga damu.
And he took the skin of that lamb.
Na akachukua hiyo ngozi.
And covered the nakedness of Adam and Eve.
Na akafunika ule uchi wa Adamu na Hawa.
The same thing that Jesus did.
Kile kitu ambacho Yesu alifanya.
Because he is the Lamb of God.
Kwa sababu yeye ni mwanakondoo wa Mungu.
When he came, he was slaughtered for our sin.
alipokuja, Alichinjwa kwa ajili ya dhambi zetu.
So his blood was shed.
Kwa hivyo damu yake ilimwagwa.
And his righteousness now is what is covering us.
Na uhaki wake sasa Ndio unatufunika.
So when God looks at you, he looks at the righteousness of Christ that covers you.
Kwa hivyo Yesu, Mungu akikutazama, Anaangalia uhaki wa Kristo ambao unakufunika.
You did not hear me.
Hukunisikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is the righteousness of Christ that covers our sins.
Ni uhaki wa Kristo ambao unafunika dhambi zetu.
That is why we work out our salvation daily.
Ndiposa Tunafanyia kazi wokovu wetu kila siku.
Can I tell you something?
Niwaambie kitu.
You will never mature in working out your salvation.
Hautawahi komaa kwa kufanyia kazi wokovu wako.
That is why repentance is there.
Ndio maana kutubu kuko.
Amen.
Amen.
So that every minute you sin, you can go back and
Ndio maana kila wakati unapofanya dhambi unaweza ukarudi
in the presence of the Father.
Uweponi mwa Baba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why? Because the presence of the Father is open. You have access to it.
Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Baba uko wazi.
You can go to the presence and repent and you will be forgiven.
Unaweza wenda uweponi ukatubu na utasamehewa.
But I will tell you something.
Lakini nitakwambia kitu.
Even as much as there is access to the presence of the Father,
Hata kama kuna ile nafasi ya kuingia uweponi mwa Baba,
does not give us permission to live in sin.
Haitupatii ruhusa ya kuishi katika dhambi.
Hello. That is why we have to grow. Turn to your neighbor, tell your neighbor, "Grow up."
Geukia jirani yako mwambie, "Komaa."
Bwana Yesu asifiwe. The best way to, how will I put it? Just embrace grace.
Kumbatia tu neema.
Why? Because it is fully the work of God.
Kwa sababu ni kamili kazi ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me go back a little bit.
Acha nirudi nyuma kidogo.
I don't know if I'll finish this one, but the grace of God is sufficient. Listen.
Sikiza.
The dispensation of grace
Majira ya neema
came after other dispensations.
Yalikuja baada ya majira mengine.
There was a dispensation in Genesis that was called the dispensation of innocence.
Palikuwa na majira pale mwanzo ambayo ilikuwa inaitwa majira ya mwanzo,
in which Adam and Eve lived in.
Ambapo Adamu na Hawa waliishi.
They were naked, but they never knew that they were naked.
Walikuwa uchi, lakini hawakuwa wanajua kwamba wako uchi.
Let me come down.
Acha nije chini.
Listen.
Sikiza.
When a child is born,
Mtoto anapozaliwa,
They are naked, right?
Wako uchi.
Do they know that they are naked?
Je, wanajua kuwa wako uchi?
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. They don't know, right? Amen. They will know that they are naked when we begin telling them.
Watajua wako uchi wakati tunaanza kuwaambia.
Ah. Si muniongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Until we tell them that, ah, ah, enda vaa suruali. Hawajui. Hello. Good are the olden days that we lived in.
Siku za kale ambazo tuliishi ndizo zilikuwa mzuri.
We used to walk naked.
Tulikuwa tunatembea hivyo hivyo.
Sio sisi, wa babu zetu.
Is it but when we were still children, and we never knew. We were innocent. We were innocent.
Hatukuwa na hatia.
That is how God created man. God created man to remain innocent.
Mungu alimuumba binadamu ili abaki bila hatia,
without knowing the good and the bad.
Bila kujua mazuri na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Then they entered into another dispensation of consciousness. Is someone writing?
Kisha wakaingia majira mengine ya kujua.
Conscience.
Kujua.
After eating the fruit,
Baada ya kukula matunda,
their eyes were open.
Macho yao yakafunguliwa.
Now they knew
Sasa wakajua
that whatever they have done is bad.
Kwamba kile ambacho wamefanya ni kibaya.
That is The time they knew that they are naked.
Hapo ndipo walijua kuwa wako uchi,
And God needed to do something
na Mungu ilibidi afanye kitu kuwafunika
to cover them so that they cannot hide again.
Ili wasijifiche tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Then after that, there was another dispensation
Kisha baada ya hapo kukakuwa na majira mengine
of human government.
Ya utawala wa kibinadamu.
That is after the flood.
Hiyo ni baada ya gharika.
In Genesis chapter 6.
Katika Mwanzo mlango wa 6.
I will teach you these things someday.
Nitawafunza hizi vitu siku moja.
After that, there was another dispensation of that is called the promise.
Baada ya hapo kulikuwa na majira mengine ya ahadi.
The dispensation of the promise.
Majira ya ahadi.
This is now where God began making covenants with man.
Hapa ndipo Mungu alianza kufanya maagano na binadamu.
And Abraham came in.
Na Ibrahimu akaingia.
And God began promising Abraham
Na Mungu akaanza kumwahidi Ibrahimu
that do this and this and this and this and this will happen.
Kwamba fanya hiki na kile na hiki na kile kitafanyika.
That I am going to bless you, I'm going to bless your generations.
Kwamba naenda kukubariki na kizazi chako.
That you know what, out of your belly, a, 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 you know, a generation is coming forth.
Kwamba nje ya utumbo wako kizazi kinakuja.
So that was a dispensation of the promise.
Kwa hivyo hayo yalikuwa majira ya ahadi.
And then we came to another promise, to another, sorry, dispensation
Kisha tukakuja kwa majira mengine,
that is called the dispensation of the law
majira ya sheria Ambayo ilikuja na Musa.
that came with Moses. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, people used to live by law.
Watu walikuwa wanaishi kwa sheria.
If you do this, this will happen.
Ukifanya hivi, hiki kitafanyika.
If you don't do this, this will not happen.
Usipofanya hiki, hiki hakitafanyika.
Hallelujah.
Hallelujah.
The law of Moses.
Sheria ya Musa.
That is where we get the Ten Commandments
Hapo ndipo tunapata amri 10
and other many commandments.
Na sheria zingine mingi.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you read Deuteronomy, you read the book of Leviticus, there are many, many laws there.
Ukisoma Kutoka na Walawi kuna sheria mingi pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then after the law,
Kisha baada ya sheria
there was another dispensation that nobody saw it coming.
Kukakuwa na majira mengine ambayo hakuna mtu aliona ikikuja,
And that is the dispensation of grace.
Na hiyo ni majira ya neema,
Or we can call it the dispensation of the church.
Au tunaweza tukaita ni majira ya kanisa.
Even the prophets did not see the coming of the church.
Hata manabii hawakuona kukuja kwa kanisa.
Nobody prophesied the coming of the church.
Hakuna mtu alitabiri kukuja kwa kanisa.
So it was a surprise to many.
Kwa hivyo ilikuwa ni mshangao kwa wengi.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
It was a surprise to many.
Ilikuwa ni mshangao kwa wengi.
That is why it was prophesied the coming of the Messiah, yes.
Ndiposa Kulitabiriwa kukuja kwa Yesu,
But the coming of the church was not prophesied.
Lakini kukuja kwa kanisa hakukutabiriwa.
That is why the Jews even today,
Ndiposa Wayahudi hata leo
they are still waiting for the coming of the Messiah.
Bado wanamsubiria kukuja kwa Mesia.
So it was a surprise. Why? Because they are still following the law and the prophets.
Kwa hivyo ilikuwa mshangao. Ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanafuatilia sheria na
Bado wanafuatilia.
Oh, bado wanafuata sheria na manabii.
So they are waiting for the Messiah.
Kwa hivyo wanamngojea Mesia,
But the Messiah has already come.
Lakini Mesia tayari amekuja,
But he came as a surprise.
Lakini alikuja kama mshangao
And he did not come the way they expected.
Na hakukuja jinsi walivyokuwa wanatarajia.
Hallelujah.
Hallelujah.
So grace is a mystery
Kwa hivyo neema ni siri kwa wale
to them that have not received Christ Jesus.
Ambao hawajampokea Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Those that have received Christ Jesus,
Wale ambao wamempokea Yesu Kristo
they have been empowered by the Holy Spirit.
Wametiwa nguvu na Roho Mtakatifu,
And the Holy Spirit is now revealing unto us
na Roho Mtakatifu sasa anatufunulia
this mystery of grace.
Hizi siri fiche ya neema,
Things that were hidden from the prophets, now the Holy Spirit is revealing them to us.
Vitu ambavyo vilifichika kwa manabii, sasa Roho Mtakatifu anavifunua kwetu.
Bwana Yesu asifiwe. That is how much God loves us.
Hivyo ndivyo Mungu anatupenda.
And it is by this that Jesus came
Na ni kwa hii sababu ya hii Yesu alikuja
so that he can prepare a people
ili akaandae watu
that are not Jews
ambao si Wayahudi
and give us a portion
na akatupatie sehemu
in the inheritance of the kingdom of God.
Katika urithi wa ufalme wa Mungu.
So God had to introduce another dispensation,
Kwa hivyo Mungu alifaa alete majira mengine,
not for the Jews, but purely for us.
si kwa ajili ya Wayahudi, Lakini kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So every Gentile
Kwa hivyo kila mtu wa mataifa
has an opportunity
ana fursa
now.
Sasa.
Did you hear me?
Nisikie.
Now to get born again.
Sasa Kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe. There are Jews right now who don't believe that Gentiles can get born again. They believe that salvation is for them.
Kuna Wayahudi wakati huu ambao hawaamini kwamba watu wa mataifa wanaweza wakaokoka. Wanaamini kwamba wokovu ni wao.
They believe that God is only for them.
Wanaamini kwamba Mungu ni wao tu.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in the book of Revelation that then I saw a multitude. That is the writer saying, "I saw a multitude of people from all nations."
Biblia inasema Biblia inasema katika Ufunuo kwamba kisha nikaona umati wa watu kutoka mataifa yote Wakija,
coming. And I asked, "Who are these people?"
Na nikauliza, hawa ni nani?
Then after the multitude, I saw the 144,000 others.
Baada ya umati nikaona wengine 144,000.
Let me tell you this.
Acha nikwambie hivi,
After this dispensation, Jesus is coming to take the church.
baada ya majira haya Yesu anakuja kuchukua kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, Jesus is coming soon.
Geukia jirani yako mwambie Yesu anarudi.
He is coming to rapture the church. He is coming to take the church.
Anakuja kuchukua kanisa.
After this dispensation, there is another one that is coming, which is called the dispensation of tribulation.
Baada ya hapa
It is not a, it is a season of tribulation.
Kutakuwa na majira ya kuteswa.
It is a dispensation, right, of tribulation.
Ni majira ya mateso.
Now, it is during that time that many Jews are going to get born again.
Ni wakati huu ambao Wayahudi wengi watakuja kuokoka.
And they are going now to join us.
Na wanaenda sasa kuungana na sisi.
In another dispensation that will be called the dispensation of millennium.
Katika majira mengine ambayo inaitwa majira ya miaka 1000.
Where the Bible says that we are going to reign with Christ for 1,000 years.
Pale ambapo Biblia inasema tutaenda kutawala na Kristo miaka 1000.
That is why if Christ is the King of Kings, then you are a king.
Kwa hivyo ikiwa Kristo ni mfalme wa wafalme, basi wewe pia ni mfalme.
You are a royal priesthood. Why? Because you are going to reign with him.
Wewe ni kuhani kwa sababu unaenda kutawala na yeye, kuhani wa utawala.
Bwana Yesu asifiwe. We will talk about that some other time.
Tutazungumzia hiyo siku nyingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. So the grace of God,
Kwa hivyo neema ya Mungu,
the grace of God is purely the manifestation of the pure love of God.
neema ya Mungu Ni udhihirisho wa upendo halisi wa Mungu.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ndivyo akapeana mwana wake,
that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Ili yeyote amwaminie asiangamie, ili bali awe na uzima wa milele.
So it is a manifestation of the pure love of God.
Kwa hivyo ni udhihirisho wa upendo halisi wa Mungu.
So God loves us.
Kwa hivyo Mungu anatupenda.
Jesus loves us.
Yesu anatupenda.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, Jesus loves you.
Geukia jirani yako mwambie Yesu anakupenda.
Look at them in the face. Tell them Jesus loves you with smiling.
Waambie kwa uso wa Yesu anakupenda ukitabasamu.
Don't look at me. Smile at someone. Tell them Jesus loves you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because that is why grace has to manifest.
Ndiposa neema lazima idhihirike.
Grace had to manifest.
Neema ilibidi idhihirike.
It is through the grace of God that He doesn't choose the qualified,
Ni kupitia neema ya Mungu kwamba hachagui wale ambao wamehitimu,
but He qualifies those that He has chosen.
Lakini anahitimisha wale ambao wamechagua.
When Jesus came, He had an assignment on earth, and He knew His assignment.
Wakati Yesu alipokuja, alikuwa na kazi duniani Na alijua kazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
But when He came, He never went for the ready-made.
Lakini alipokuja, Hakuendea wale ambao tayari wametengenezwa.
He never went for people that already knew scripture,
Hakuendea wale tayari ambao walikuwa wanajua Biblia,
who can help him very easily to preach.
Ambao wanaweza kumsaidia virahisi sana kuhubiri.
No.
Hapana.
He went for a people that were unskilled in the word of God.
Aliendea watu ambao hawakuwa na ujuzi katika neno la Mungu.
He went for fishermen.
Aliendea wavuvi.
Homa Bay.
Angekuwa Kenya, angeshuka Kenya, number one angeteremka Homa Bay. Ama ile area ya Mbita Mbita huko. Ama Kisumu Kisumu huko somewhere. Alafu anachukua wale wa. How many come from those places? Karibu na lakes. Karibu. Okay, how many have met fishermen?
Even
Fishermen. Si mko wengi. Hallelujah. Fishermen wanakaanga aje? Can you describe
Uncouth.
How a fisherman looks like? Eh?
Kitambo, wale original, wale wa kitambo.
Original.
Wa siku hizi ni wadosi. They are very typical fisherman is very, very uncouth. Uncouth is their language is not very good. They are very rough.
They are very rough.
They are very angry.
Their language is vulgar.
Kazi.
It's bad.
Of course they are not learned.
Of course they are not learned. Huwezi vaa suti ukienda, I'm telling you, ukienda kuvua. What other characteristic of a fisherman?
Watu wamesoma wamegundua kuna pesa kwa samaki.
Leave alone these fishermen ambao wameenda wakajitengenezea mashamba kwa bahari, wakaweka nini, eh? Cages, wameweka fence mpaka na watchman katikati ya bahari ya Tanamai, mpaka na watchman anachunga samaki yao katikati ya bahari. Kuna hao ambao yeye tegemeo yake ni boat.
Boti imetengenezwa na miti. Literally.
You know how they are, right? Now, take that back those years. Peter the disciple was one of them.
Petro mwanafunzi alikuwa mmoja wao.
Na ni kama hata kwa hiyo chama yao ya fisherman yeye ndo alikuwa chairman. Yeye ndo alikuwa decision maker. That is why hata Yesu akienda kuomba boat aliendea chairman. I mean, nipe hii niingie hapo nifanye nini? So those people were, if there are people that were unqualified to be apostles,
Ikiwa kuna watu ambao hawakuwa wanahitimu kuwa mitume,
fishermen were one of them.
Wavuvi walikuwa miongoni mwao.
Then he went to other people that are called tax collectors.
Akaendea wengine wanaitwa watoza ushuru.
Kanjo. In simple terms. Hello? Kanjo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua kanjo? Okay, wangapi wame experience? Uko na experience ya kanjo? Hey, kama huja experience, wacha Mungu akusaidie.
Experience. Akuinue wa experience.
Maana ukishawa experience utainuka. Level yako itainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. He went for those people.
Akawaendea hao watu.
Akawaingiza. Then he began to train them. In other words, he did not go for the qualified.
Kisha akaanza kuwafunza. Kwa maneno mengine hakuendea wale ambao wanahitimu.
Listen.
Sikiza.
The grace of God qualifies you before you are qualified.
Neema ya Mungu inakuhitimisha kabla uhitimu.
Can I tell you something?
Kwambie kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
When it comes to the serving in the kingdom,
Ikifikia kutumika katika ufalme,
God prepares you when you are already in the work.
Mungu hukuandaa wakati uko tayari kwenye kazi.
Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Can I tell you something?
Niambie kitu.
20 something years ago,
Miaka 20 iliyopita,
if God would have told me the kind of work that is awaiting me,
ikiwa Mungu angeniambia ile kazi ambayo inaningoja,
and I thank God for His grace,
na nashukuru Mungu kwa neema yake,
if He would have revealed to me that time,
ikiwa angenifunulia wakati ule,
amen,
amina,
the life that is awaiting me, the trainings that are awaiting me in the work,
mafundisho ambayo yananingoja katika ile kazi,
ningeambia baba, wacha nifanye biashara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So there are things that God hides from us,
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Mungu hutuficha,
but releases grace.
Lakini huachilia neema.
He releases grace
Huachilia neema
to qualify us in those trainings.
kutuhitimisha Katika hayo mafunzo.
In other words, He does not wait for you to qualify to begin preaching.
Kwa maneno mengine, Hangoji uhitimu ili uanze kuhubiri.
He ushers you into preaching, then qualifies you inside it.
Anakuingiza katika kuhubiri kisha anakuhitimisha ukiwa pale.
He does not wait for you to qualify so that you begin singing.
Hangoji kukuhitimisha ili uanze kuimba.
No, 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 no.
Hapana.
Haleluya. Anakuingiza na hiyo sauti yako mzuri.
You break and go.
Ukisimama hapa, hiyo sauti yako, in fact, inakuanga cha ajabu kwamba Wale ambao wana sauti mzuri ambayo bado inatengenezwa ndio maiki yao inakuanga juu. Wale wenye sauti yao imeshatengenezwa maiki yao inakuanga, I don't, sijui ni nini inafanyikanga. Yaani wewe hata ukijificha hiyo sauti yako ndio itasikika. Sauti inaenda north, keyboard inaenda east. Lakini Yesu ni Bwana,
Bwana.
Bado anakutengeneza. Na hiyo maiki yako ndio iko juu. Ukitoa sauti kanisa mzima inasimama kwanza.
Wanashindwa kufuata ama keyboard.
Haleluya. Na Mungu anatakanga ukae hapo so that hiyo sauti aitengeneze ukiwa hapo. Sijui kama unanipata. Bwana Yesu asifiwe. That is the grace of God.
Hiyo ndiyo neema ya Mungu.
He does not wait for you to qualify. No, he ushers you into his school with a certificate already.
Anakuingiza katika shule yake ukiwa na cheti tayari.
He told Jeremiah, "Don't tell me that you are unqualified.
Akamwambia Yeremia kwamba usiniambie kwamba uhitimu.
Before I called you, I knew who you are."
Kabla sijakuita nilijua wewe ni nani.
That is why he reminded Jeremiah that even before you were born, I had already consecrated you, sir.
Akamkumbusha Yeremia kwamba hata kabla hujazaliwa nilikuwa nimekutia mafuta tayari.
So don't come and give me stories here.
Kwa hivyo usikuje kunipatia hadithi hapa.
That, oh, unajua nimejoin tu kanisa one week ago, lazima nikae kwanza for 7 months ndio nianze kumtumikia Mungu. Listen, we are not under the law.
Hatuko chini ya sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. That is the problem that was in the camp of Israel another time.
Hiyo ndio shida ilikuwa katika kambi ya Israeli wakati mwingine.
When the qualified plus Moses were sitting outside the tent, they were discussing how to deal with a matter which was happening inside the tent.
Wakati ambao Musa na wale ambao walikuwa wamehitimu walikuwa wameketi nje ya hema wakijadiliana kile ambacho kilikuwa kimefanyika ndani ya hema.
Something was wrong. There was a gap that needed to be filled.
Kulikuwa na pengo ambayo ilifaa kujazwa.
And a certain boy called Phineas,
Na kijana mmoja anaitwa Phineas, hana ujuzi,
unskilled, just took the spear
alichukua mkuki
because he had the zeal of God.
Kwa sababu alikuwa na shauku ya Mungu.
He entered into the tent and he filled that gap.
Akaingia ndani ya hema Na akajaza hiyo pengo.
Then God spoke.
Kisha Mungu akazungumza.
He spoke to those that were qualified and were sitting deciding.
Aliongea na wale ambao walikuwa wamehitimu na walikuwa wameketi chini
And he told them, "Because of this boy, Phineas,
na akamwambia, kwa sababu ya huyu mtu Phineas,
I have overturned my wrath
nimebadilisha hasira yangu Dhidi ya Israeli.
against Israel. Now you are safe."
Sasa mko salama.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Listen, Listen.
Sikiza.
If you see a gap in the kingdom of God that needs to be filled and you are able to fill it, oh yeah, don't wait, fill it.
Ukiona pengo katika ufalme wa Mungu na una uwezo wa kujaza, usingoje, ujaze.
Are we together? Why? Because God will qualify you in the work. He has already qualified you. He will train you in the work.
Mungu atakufundisha ndani ya kazi.
Wacha kusema sauti yangu ni mbaya. Uh-uh. Wacha kusema mimi bado ni mdogo kama Jeremiah. Uh-uh. God told him, "Listen, I knew you before I formed you. In your mother's womb I consecrated you." In other words, what you are telling me is null and void. I began using you while you were not even, you were still a spirit. Yaani bado ulikuwa roho na bado nilikuwa ninakutumia. Kwa hivyo hii mwili isikudanganye. Si, mimi siangalii mwili. Ah. Amen.
I knew you.
I knew you.
You are a spirit. That
In other words, the forming Of you in your mother's womb is just a manifestation of what I knew.
Kwa maneno mengine, kutengenezwa kwako kwenye tumbo la mama yako ni dhihirisho tu kwa yale ambayo tayari nilikuwa najua.
May God qualify you.
Na Mungu akakuhitimishe.
I say, may God qualify you.
Na Mungu akakuhitimishe.
I say, may God use you in this dispensation.
Nasema Mungu akutumie katika majira haya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana Yesu.
And I curse every spirit of fear.
Na nalaani kila roho ya uoga.
May you arise and may you begin to shine in your capacity.
Inuka na uanze kung'aa katika kiwango chako.
I say, may you arise and may you begin to shine even in your generation.
Inuka na ung'ae katika kizazi chako.
May you become a star in your generation.
Ufanyike nyota katika kizazi chako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anything that comes to frustrate your work in the kingdom, I denounce it today in Jesus' name.
Chochote ambacho kinakuja kuleta mng'ang'ano katika kazi yako ya ufalme naikataa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anointing does not come before the work. Anointing comes in the work.
Mafuta huja ndani ya kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And the more the work, the more the anointing.
Unavyofanya kazi zaidi zaidi, unavyoongezwa mafuta.
Jina la Bwana lipewe sifa. Listen, I don't want to go to heaven and receive a reward only me, by myself, me, I, and myself, and whatever. No, I want all of us to receive that reward.
Sikiza, sitaki kwenda mbinguni na nipokee taji peke yangu, nataka sisi wote tupokee taji.
When God says, "Here is my faithful servant," I want also all of us, may God say to all of us, "My faithful servants."
Ili Mungu atuambie sisi wote, watumishi wangu waaminifu.
Why? Because grace has been released to us.
Kwa nini? Kwa sababu neema imeachiliwa kwetu.
Now, there is this letter to Titus.
Kuna hii barua kwa Tito.
Someone will read for me Titus chapter 2.
Mtu atanisomea Tito mlango wa pili.
Paul tells us and explains to us what grace does.
Paulo anatuambia na kutufundisha kile ambacho neema hufanya.
In Titus chapter 2, if you read from verse 11.
Tito mlango wa pili mstari wa 11.
Titus chapter 2, verse 11.
Tito mlango wa pili mstari wa 11.
Someone please. I'm almost finishing. Titus chapter 2, verse 11.
Titus chapter 2, verse 11.
Yes.
For the grace of God has appeared that offers salvation to all people.
Number one, the grace of God has appeared to offer unto us salvation.
Ya kwanza, neema ya Mungu ilikuja ili kutupatia wokovu.
In other words, the grace appeared to deliver us from sin
Kwa maneno mengine, neema ilikuja ili kutukomboa kutoka kwa dhambi
and give us eternal salvation.
Na kutupa wokovu wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Can I tell you something?
Niwaambie kitu.
You cannot save yourself.
Huwezi ukajiokoa.
Even if you try as much as you can.
Hata ukijaribu jinsi unavyopenda.
That is why grace was introduced, so that by the appearing of that grace through Christ Jesus, we can receive salvation.
Ndio maana neema ikaletwa ili kwa kukuja kwa hiyo neema kupitia kwa Kristo tunaweza tukapokea wokovu.
And we are saved through him.
Na tunaokolewa kupitia kwake.
That is why Jesus entered into the Holy of Holies, not with the blood of goats and calves, but with his own blood.
Ndio maana Yesu aliingia patakatifu pa watakatifu si na damu ya mbuzi, lakini kwa damu yake.
And the Bible says in Hebrews 9 verse 12 that he entered there once and for all.
Na Biblia inasema katika Waibrania 9 mlango wa 12 kwamba aliingia pale mara moja.
Once and for all.
Mara moja.
Why?
Kwa nini?
So that we can receive eternal salvation.
Ili tupokee wokovu wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. It is by grace that we are saved.
Ni kwa neema Tunaokolewa.
Not by our works.
Si kwa kazi zetu.
Not by our actions.
Si kwa matendo yetu.
Not by our countenances.
Si kwa sura zetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is by grace that we are saved.
Ni kwa neema tunaokolewa.
Mungu anaangalia, anaangalia Yesu anakuokoa. Amen. Anakuokoa. It is not by any of our qualifications.
Si kwa hitimu yeyote yetu.
It is not because we are children of pastors.
Si kwa sababu sisi ni watoto wa wachungaji. Hapana.
In fact, even children of pastors need to be born again.
Hata hivyo watoto wa wachungaji wanapaswa kuokoka.
They need to be saved.
Wanapaswa kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe. It is for all of us.
Ni kwa sisi wote.
Verse 12.
Mstari wa 12.
5 minutes, I'll be done. Verse 12.
Verse 12. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age.
The grace of God teaches us to reject and renounce all ungodliness and worldly desires.
Neema ya Mungu inatufundisha kukataa kila
ungodliness
Tabia mbaya.
And worldly desires.
Na tamaa za ulimwengu.
Teaches us to reject that.
Mbaya.
Inatufunza kukataa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
It is the grace of God.
Ni neema ya Mungu.
Listen, when you operate in the grace and in the grace of God, there are things even after doing them,
Unapofanya kazi katika neema na katika neema ya Mungu, kuna vitu hata baada ya kuvifanya,
kuna tu kakitu ndani yako katakuwa kanakuambia. Wacha niulize, wangapi wamewahi fanya kitu wakaogopa kuomba? Ulifanya kitu cha ukweli, cha ukweli. Ulifanya kitu mpaka ukaogopa hata kuomba, yani kama mimi. Almost all of us, ndio?
Condemned, you feel condemned.
Hata unashangaa uke nitaambiaje Mungu?
Nitafaceaje God?
Nitamface aje? Yani nitaambiaje God ati hii kitu mazee nilifanya? Na imagine haumuoni. But kuna tu kakitu yani kana ku, and that is what the devil loves. You know what? Sheitani anapenda ukae na hiyo dhambi yako, usitubu, ufeel too guilty. Kwa nini? Kwa sababu usipoomba leo, there is a probability kesho hautafanya nini? Hautaomba. Wengine mnangojanga, mnasema, "Wacha kwanza siku mbili ipite, God asahau."
Asahau.
God akishasahau sana, naweza muapproach nimwambie, "Mazee, nisamehe. Si kwa ubaya, nilifanya." Bwana Yesu asifiwe sana. Very interesting, right? Praise the name of the Lord. Listen, Paul teaches us in Romans chapter 12.
Paulo anatufundisha katika Warumi 12.
You read verse 1 to verse 3.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu.
I urge you, brethren, by the mercies of God,
Nawasihi wapendwa, kwa neema za
to offer your bodies as a living sacrifice,
kupeana miili yenu kama dhabihu iliyo hai, Takatifu na inayokubalika mbele ya Mungu.
holy and acceptable before God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Verse 3 speaks about the grace of God that has been released to us.
Mstari wa tatu unazungumzia neema ya Mungu ambayo imeachiliwa kwetu.
In other words, that grace will enable us live a holy life.
Kwa maneno mengine, hiyo neema itatusaidia kuishi maisha matakatifu.
If we embrace that grace, because the Holy Spirit also operates in grace,
Tukiikumbatia hiyo neema, kwa sababu Roho Mtakatifu pia anafanya kazi kwa neema,
and it is the Holy Spirit that speaks to us.
Na ni Roho Mtakatifu ambaye anatuzungumzia.
Na kwa sababu ashout anaongeanga, anakwambia, "Si utubu." Lakini mwili naye inakwambia sasa, God, yani God atanionaje? Atanionaje? Amen. Verse 13.
Mstari wa 13.
While we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior Jesus Christ, who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that...
Just verse 13.
While we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior Jesus Christ.
Hallelujah. Praise the Lord. This grace has given us hope of waiting for the glorious appearance of our Lord Jesus Christ.
Hii neema inatupatia tumaini la kungojea kukuja kwa utukufu kwa Yesu Kristo.
How many believe that Jesus is coming back?
Ngapi wanaamini kwamba Yesu anarudi?
Okay, how many believe that they are going to heaven?
Ngapi wanaamini kuwa wanaenda mbinguni?
How many are not sure that they are going?
Ngapi hawana uhakika?
Ni wangapi hawana uhakika? Yaani hauko sure kama hii mbinguni utaiona. Hauko sure. Okay, wangapi wako sure hii mbinguni mazee tunaenda? Tunaenda. Tunainua mkono yako kama unaamini hii mbinguni tunaenda. Kuna watu hawainui mkono, nitawaombea uokovu. Praise the name of the living God. Listen, that is why faith is there. Hebrews chapter 11.
Ndio maana kuna imani katika Waebrania 11.
What is faith? Faith is a substance of things hoped for.
Imani nini? Imani ni bayana ya vitu vinavyotarajiwa.
Things that are not yet seen.
Vitu ambavyo havijaonekana.
But there is an evidence of them existing.
Lakini kuna ushuhuda wa hivyo vitu kukua.
So we know that Jesus is coming back.
Kwa hivyo tunajua kwamba Yesu anarudi.
So this grace, this dispensation of grace has given us hope to wait for him.
Kwa hivyo haya majira ya neema yanatupatia tumaini la kumngoja.
And when he comes, he will meet us in the air there.
Na atakapokuja atakutana na sisi pale angani.
We are going to be raptured by him.
Tutanyakuliwa naye.
Then we are going to heaven.
Kisha tunaenda mbinguni.
Then we are going to be rewarded.
Kisha tunaenda kupatiwa taji.
According to the work that we did.
Kulingana na kazi ambayo tulifanya.
Then after the rewards, we will come and reign with him.
kisha baada ya taji, Tutakuja kutawala na yeye.
Si ni tamu? Bwana Yesu asifiwe. After ametupatia rewards, then tunarudi. Anakanyaga sheitani mara ya mwisho. Anamalizana na yeye completely. Alafu tunaanza kutawala pamoja na yeye. Haleluya. Yaani atakuwa anakutuma Mars, anakuambia hebu kimbia Mars uangalie nini na happen. Enda Jupiter. Uangalie kama vitu iko sawa. Then you know what, we will be having glorified body. Ninawapea tamaa ya kusimama kwa uokovu. We will be having glorified body. Glorified body ni mwili. Ni mwili kweli? Ni mwili uliotiwa utukufu. In other words, Whitney, ukisikia, hatutakuwa tunasikia njaa. But imagine ungekuwa unasikia njaa. Ukisikia tu njaa kidogo, unapotea. Unatokea Naivas.
Na ulipi. Unachukua na ulipi.
Unapick masausage. Eh? Unapick. Kuna watu ile vitu hawajawahi kula. Eh? Hivyo tu. Unatoka unamalizana naye. Kesho unapotea, uko KFC Nairobi. Watu tu wanaona vitu inapotea kwa counter, but hawaoni mtu. Hey. Ndio maana hakutakuwa na njaa. Hallelujah. Am I teaching somebody? Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen.
So we hope. We have hope in our awaiting for the appearing of our Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo tunatumaini tunapomngojea kukuja kwa
When he comes, this body will remain. This body will disappear. We will be having glorified body.
Atakapokuja hii miili itapotea, tutakuwa na miili iliyotukuzwa.
In other words, kwenda Amerika hutahitaji visa. Doreen, imagine. Hii yenye watu mtu ametoka Amerika kwa village hata akusalamii. Siku hiyo wewe ni kupotea tu, unatokea Washington DC, unatembea kwa street, alafu unarudi Jerusalemu mpya kuripoti na kuambia Mungu, Washington DC niko sawa ya wakati huo, kwa sababu hii dunia itakunjwa kama jamvi. That's what the Bible says. But I'll teach you that about end times. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Wow. This grace also equips us to live a self-controlled, upright, and godly lives.
Hii neema pia inatutia uwezo wa kuishi maisha
Self-controlled.
Maisha ya kiasi.
Ya kiasi.
Kiasi.
Upright.
Ya kusimama imara.
In this present age.
Katika majira haya.
Bwana Yesu asifiwe. Can I tell you something?
Nitawaambia kitu.
And I said it last week.
Na nilisema wiki iliyopita.
As we finish.
Tunapomaliza.
Listen.
Sikiza.
Probability of living uprightly now
Uwezekano wa kuishi na kusimama imara wakati
in this present age is very low.
majira haya Ni uko chini sana.
Do you know why?
Unajua ni kwa nini?
Because things that are open for us to consume,
Kwa sababu vitu ambavyo viko wazi kwetu kuona ama
most of them
mingi zao Ni vya kipepo.
are demonic. So it will take the grace of God upon your life
Kwa hivyo itachukua neema ya Mungu juu ya maisha yako
to make you and to bring you into a discipline
kukutengeneza na kukuleta katika nidhamu
that you live an upright life.
Ya kuishi maisha ya kusimama wima.
You will tell God, "Father, help me to see what you want me to see.
Utaambia Mungu, nisaidie kuona kile ambacho ungependa nione.
Help me to hear what you want me to hear."
Nisaidie kusikia kile ambacho ungependa nisikie.
Because the devil is very digital.
Kwa sababu shetani ni
Digital.
Dijitali.
Amen. Hallelujah. Number 5, right? Number 5. This grace has redeemed us and purified us for Christ.
Hii neema imetukomboa na kututakasa kwa ajili ya Kristo.
We are now called his people.
Sasa tunaitwa watu wake.
A people of his own.
Watu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
We are the royal priesthood.
Sisi ni makuhani wa kifalme.
We are a people of God.
Sisi ni watu wa Mungu.
We are called by him.
Tumeitwa naye.
Through him.
Kupitia kwake.
For him.
Kwa ajili yake.
Amen.
Amina.
God can stand and say, "Here are my people."
Mungu anaweza akasimama na kusema, hawa ni watu wangu.
We are a different generation.
Sisi ni kizazi kingine.
Because we have been redeemed.
Kwa sababu tumekombolewa.
Through grace.
Kupitia neema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We have divinity in us.
Tuna uungu ndani yetu.
You did not hear me. We have divinity in us.
Tuna uungu ndani yetu.
Amen.
Amina.
So you are not just a human being.
Kwa hivyo wewe si binadamu tu.
The minute you receive Christ as your personal savior, you have God in you.
Ulipompokea Kristo kama mwokozi wako, Una Mungu ndani yako.
The Bible says Christ in you, the hope of glory.
Biblia inasema Kristo ndani yako, Tumaini la utukufu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. So let us embrace the grace.
Kwa hivyo acha tukumbatie na tukubali.
Let this grace begin to work in our lives.
Acha hii neema ianze kufanya kazi katika maisha
And our lives will never remain to be the same again.
Na maisha yetu haitasalia kuwa vile vile.
Let us embrace the dispensation of grace.
Wacha tukumbatie majira ya neema.
The season of law is gone.
Majira ya sheria yameisha.
Now it is God doing things By himself.
Sasa ni Mungu kufanya kitu kupitia yeye mwenyewe.
It is during this time that God is using the unqualified.
Ni wakati huu ambao Mungu anatumia wale ambao hawajahitimu.
He is using the weak to ashame the strong.
Anatumia wadhaifu kuwaaibisha wenye nguvu.
It is during this time that God is using the mouths of babies
Ni wakati huu Mungu anatumia midomo ya watoto Kuongea siri fiche.
to speak mysteries. This time.
Wakati huu.
Hallelujah.
Haleluya.
May the grace of God be upon you.
Wacha neema ya Mungu iwe juu yenu.
I say, may the grace of God be upon you.
Wacha neema ya Mungu iwe juu yenu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Let us say together, may the grace of our Lord Jesus Christ
May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God,
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit
the fellowship of the Holy Spirit be with me now
be with me now and forevermore.
And forevermore.
Amen.